Tulikuwa tunakusubiri na tulijua kabisa kwamba utakuja. Sasa basi umeakanyaga. Umeniharibia maisha yangu, umenitesa, umeninyanyasa, umenifanya mpaka sijui kesho yangu itakuwa nini. Na wewe ndio umesababisha mpaka nifukuzwe katika vilingi vya mganga Kalulete. Si umejifanya mjanja we mtoto? Sasa basi, kwa kuwa umeharibu maisha yangu, na mimi leo nayaharibu ya kwako.
Kikaragosi, hebu acha maneno mengi, mmalize.
Muhuri wa kichawi, mgeuze paka huyo mwanamke aliyepo pembeni yangu.
Mtoto mdogo.
BINADAMU wabaya, Mwenyezi Mungu nijalie umri mrefu niweze kuwalea wana wabaya.
9 mara 1 9, 9 mara 2 18, 9 mara 3 27, 9 mara 4. Kasongo, yaani huwezi kuamini hilo gauni limekupendeza kama vile la kwako.
Kweli Kasi? Lakini nikushukuru wewe kwa sababu wewe ndio ulionipa ile gauni. Asante kwa kuniongezea nguo. Lakini Kase, kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie toka jana, lakini sikupata muda wa kukwambia.
Kitu gani hicho?
Kuhusu Kidude.
Kidude anataka kufanya nini tena?
Hataki kufanya kitu, ila naona kama vile amekufa.
Kidude amefariki?
Nini?
Mungu wangu.
Yaani acha tu.
Kaka Deli, yaani hata siamini, naona kama ndoto yani. Hivi unachokisema ni kweli?
Neema, mimi nadhani hatuna budi kuamini tu. Hatuna budi kuamini kwa sababu hata mimi mwenyewe nilipopewa hizi taarifa nilikuwa siamini kama wewe hivyo. Nilikuwa siamini kabisa kwa sababu nilikuwa naona ni kama ndoto. Lakini labda kwa kifupi nikwambie tu, hizi taarifa nimepewa na mtoto rafiki yake na Kathe. Rafiki yake wa shuleni anaitwa Kasungu kama sikosei. Yule ndiye alikuja nyumbani na kutupa zile taarifa. Kwanza hakunipa mimi, alikuwa anaongea na rafiki yake Kathe nje. Ndio akawa anamwambia kwamba Kidude bwana amefariki. Sasa wakati anamwambia, bahati nzuri na mimi ndio nikawa natoka ndani. Nikamkuta pale. Kwa kuwa alikuwa alishanitoa sikioni, nikamkalisha chini na kuanza kumhoji vizuri. Kamuuliza unasemaje? Akanambia ni kweli Kidude amefariki. Na kwa jinsi alivyofariki inaonekana kwamba kumbe jana ndio Kidude alisafiri kurudi kijijini kwao. Na alikuwa anatoka huko kwa waganga wake nadhani. Akawa anarudi wapi? Kijijini kwao. Sasa nasikia wakati wapo kwenye gari, kabla hata hajafika huko kijijini kwao, lile gari alikuwa amepanda lilipata ajali.
Na amefariki yeye tu kati ya wote. Kwa hiyo nasikia alifariki jana usiku, amezikwa mapema leo hii.
Madam, hali ni tete. Hali ni tete kiasi kwamba jana usiku nilijaribu kwenda kwa yule mtoto Kasongo kumuomba msamaha ili akurudishe katika umbile lako la binadamu. Ila cha kushangaza madam, alikataa kata kata, na akaenda mbali zaidi, akakichukua kile kibuyu chenye muhuri wa kichawi akakichoma moto mbele ya macho yangu naona. Yaani kwa kifupi madam, kila mtu ametukataa.
Kwa hizo taarifa ndo taarifa nilizo nazo. Yaani unajua kama nilivyokuambia kwamba hata mimi mwenyewe nilikuwa siamini. Nikajaribu kumhoji vizuri yule mtoto na kumuuliza na wakagani kwamba Kidude yule aliyetangazwa kufa ni Kidude aliyekuwa anaishi pale nyumbani. Akanihakikishia kweli na akasema kwamba yule Kidude alikuwa anaishi nyumbani, anatoka kijiji kimoja na babu yake na yule mtoto. Kwa hizo taarifa za kifo cha Kidude alipewa nani? Babu yake, naenda akasikia. Kwa kuwa anamfahamu Kidude ndo akaja pale nyumbani kumpa taarifa zile kati. Kwa hiyo nafikiri hatuna haja ya kuwa na wasiwasi. Kidude kafariki basi, kwa sababu kwa namna yoyote mimi najaribu kufikiria na kutafakari, hakuna sababu yoyote ya yule mtoto kumsingizia au kumzushia Kidude kifo. Umeona, hamna sababu yoyote. Kwa nini afanye vile? Kama ana sababu yoyote, basi anachokisema ni kweli kwamba Kidude amefariki, amefariki kweli.
Yaani mimi kaka Deli hata siamini yani. Yaani naona kama ndoto. Piga kwanza simu ya Kidude.
Swala la simu, mimi nilipopewa zile taarifa na yule mtoto, nikajaribu kumpigia simu hapo hapo, lakini simu yake ilikuwa haipokelewi, mara inakatwa, haipokelewi, inakatwa. Kwa hiyo sikuendelea kumpigia kwa sababu nimejaribu karibia mara 7. Kuna muda simu inakatwa, kuna muda haipokelewi. Kwa hiyo nikaona kwa namna yoyote hatakuwa nayo, labda ndugu zake ndo wamekabidhiwa simu yake, kwa sababu jinsi ninavyomjua Kidude, kama angelikuwa hai angeona simu yangu angepokea haraka iwezekanavyo, kwa sababu alikuwa anatamani leo kesho nimpigie kumrudisha pale nyumbani. Kwa hiyo kama simu haipokelewi, basi kuna uwezekano habari hizi ni za kweli.
Lakini bado siamini kaka Deli. Hebu mpigie kwanza Kidude simu ili tuone kama ni kweli Kidude amefariki ama.
Neema, Neema. Najua tatizo ukishashikilia jambo lako natamani litendeke hapo hapo. Mimi simu ya Kidude nilikuwa napiga tangia asubuhi haipokelewi. Si namba yake hii hapa nimemsave Kidude.
Sawa, mpigie.
Ngoja ujiridhishe, maana wewe ukishang'ang'ania jambo lako unatamani liende kama unavyotaka. Inaita hiyo. Haitapokelewa.
Madam, Baba Kase bado anapiga. Inaonekana kashafahamu kila kitu kilichokutokea au kahisi jambo kuhusu hiki kitu kilichokutokea. Hii sio kawaida kabisa kupiga mara nyingi nyingi hivi, kwa sababu najua fika anakuchukia sana sana sana. Na hisi huyu mtoto Kasongo kashamwambia kila kitu alichokufanyia. Halo,
Imepokelewa. Halo? Halo?
mimi simu nimeiokota na mwenyewe sijui alipo, sitaki usumbufu.
Unasemaje? Na. Halo? Halo?
Vipi, kuna nini kwani?
Ni kweli.
Madam, sio bure. Inaonekana kuna kitu anakifahamu. Na kama Kasongo kamwambia hiki kitu alichokufanyia, atapambana iwezekanavyo ili usiweze kupona, kwa sababu namjua yule baba fika anavyokuchukia wewe kwa yale yote uliyomfanyia. Madam, tufanye kitu. Hii hela tulioipata kwa kuiuza simu yako kubwa tuitumie kama nauli kwenda sehemu ili kujaribu bahati yako.
Si umesikia mwenyewe hapa? Kapokea mtu mwingine, tena mwanaume. Anasema kwamba yeye simu ameiokota na asisumbuliwe. Kwa hiyo mimi ninachofikiri labda atakuwa kaiokota eneo la ajali. Hatari sana.
Yaani ninafurahi sio kifani. Yaani unajua nini kaka Deli? Japo sio vizuri kusherehekea swala la msiba mtu akifa, lakini kwa Kidude inabidi tu tusherehekee, kwa sababu tulikuwa tunaomba usiku na mchana ili Mungu amtoe Kidude katika maisha yako. Lakini japo hajampa nafasi ya kuweza kutubu dhambi zake Kidude, lakini yote kwa yote nina furaha sana tena sana. Mungu ameweza kumtoa yule shetani katika maisha yako.
Yaani Neema, katika swala la kufurahi, furaha yako ulionayo haijafikia hata robo ya furaha yangu nilionayo. Haijaifikia kabisa. Yaani mimi ndo nimefurahi, nimefurahi, nimefurahi mpaka kupitiliza. Yaani natamani kama kungekuwa na uwezekano walau hata leo niruhusu niende bar, ninunue bia, ninywe moja moto, moja baridi, nilewe, nijipongeze kwa sababu yani
wewe ushindwe. Ushindwe na ulegee. Tena likemea hilo pepo kwa jina la Yesu. Upuuzi gani wewe unaongea? Yaani unaacha kukaa kuwaza kwenda kukesha kanisani kumshukuru Mungu, unawaza tena pombe?
Mama, pole sana kwa suala la kupotelewa na mtoto, lakini kwa sababu umesema lipo mikononi mwa serikali, ni bora tukaiachia serikali, tukaipa nafasi ili iweze kuendelea na uchunguzi wa kufuatilia suala la mtoto. Lakini pia kwa upande mwingine, katika imani, Mwenyezi Mungu katika Qur'ani tukufu na vitabu vyake mbalimbali amesisitiza katika aya mbalimbali suala la subira. Subira. Yeyote ambaye anakuwa katika subira anamwachia pia Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu huwa anamfanyia wepesi. Aya nyingi sana ukigusa katika Qur'ani, ukigusa kwenye Bible na kwenye subira, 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 imezungumza sana hili jambo. Lakini bila kusahau, unapokuwa upo katika kutafuta kitu chako kilichopotea, una uwezo wa kusoma Suratul Fatiha hata mara 100, utamswalia Mtume. Ayatul Kursiyu ni special zaidi kwa watu ambao wanakuwa wanatafuta baadhi ya vitu ambavyo vinakuwa vimepotelewa au wapo katika shida mbalimbali. Usisahau kusoma hizo Ayatul Kursiyu kadhaa unazoweza. Kitu chochote, ima umepotelewa au unatafuta, iwe kazi, iwe nini, iwe nini, iwe nini, umetoka asubuhi nyumbani umekwenda kutafuta kitu au umetoka jioni au yani manake ni vyema ukasoma hizo Al-Fatiha mara kadhaa.
Weda Shakila, unafanya nini hapo?
Nafanya nini? Ona mimi nafanya nini hapa? Namsikiza mama na mtu wake.
Unamaanisha yule shehe, si ndio? Sasa dada Shakila, Huoni hilo jambo unalofanya sio sawa? Yaani unachungulia kwa hapo. Haitokei huyo shehe kainua kichwa chake angalia juu kakuona. Hivi unahisi atafikiria vipi? Eh? Sio kitu kizuri hicho. Kama unataka kusikiliza, wewe ungeenda ukajumuika nao, ukakaa, ukachangia hata mada kidogo. Kila kitu kienda sawa, lakini sio hivyo unavyofanya. Huo sio ustaarabu dada yangu. Hicho sio kikao cha siri. Nenda tu ukajumuike nao.
Nikajumuike nao? Yaani mimi nikajumuike nao hawa? Jana nimekaa na mama kutwa nzima. Nikamuelezea kwa kuwa serikali imeshindwa kumpata Kitufe, tutafute njia nyingine mbadala. Na nikamwambia kabisa njia ambayo tunaweza tukaitumia tumpate Kitufe chapu kwa haraka. Yeye akasema oh, eti Mungu hapendi, sio atafunga, ataswali, sio hivi na hivi. Mimi nikaachana naye.
Njia mbadala? Njia ipi hiyo?
Mimi nilitaka tumtafute Kitufe kupitia kwa mganga.
Nini?
Na hata kama kutakuwa na mkono wa mtu ama shiriki yoyote ile au ushirikina, mtangulize Mwenyezi Mungu, soma hizo sura tulizozisema kila baada ya kuswali au kila baada unaposikia adhana imeadhiniwa, unazidi kuweka nia yako kwa Mwenyezi Mungu ili aweze kufanya wepesi, ili mtoto aweze kupatikana, na hata Mwenyezi Mungu huyo huyo aweze kuwasaidia hawa watu wa serikali na wao kuwekea wepesi katika ufuatiliaji wa mtoto.
Sasa nikwambie wewe, mimi siwezi nikakaa nikaacha mdogo wangu apotee eti kisa nawasikiliza hawa. Eti nikae nawasikiliza, sio naomba madua. Kwanza tangu lini mtu akarudi kwa maombi eti kwa kufunga? Ndio maana mimi nataka niende kwa mganga. Alafu tuone mimi na wao nani wa kwanza kumpata Kitufe.
Lakini Shakila, hivi unavyofanya sio sawa.
Wewe. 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 Halo? Naitwa Shakila. Nimepewa namba na rafiki yangu, nimeambiwa wewe ni mganga.
Kama una shida na mimi, ukitaka kulonga na mimi, we njoo Kilingeni. Na nitakutumia hapo maelekezo ya kuweza kufika hapa Kilingeni kwangu. Kwa hiyo ukitaka kulonga na mimi, we njoo Kilingeni.
Sawa.
Nyeta.
Wewe. Vipi mama, tunafahamiana au?
Hatufahamiani, ila nimetumwa kuhakikisha kwamba huyo paka uliomweka hapo kwenye gunia hafiki unapompeleka. Labda nikwambie kitu kimoja. Hatuwezi kuruhusu huyo uliombeba kwenye gunia arudi kwenye umbo la ubinadamu.
Kwani wewe ni nani? Na hawa waliokutuma ni wakina nani?
Sisi ni marehemu, na huyo anatakiwa awe marehemu kama sisi. Weka gunia chini. Weka kiroba chini. Weka kiroba chini.
BINADAMU wabaya, Mwenyezi Mungu.